Mohamed Kassim, na ndio kama mtakumbuka katika tangazo ambalo tulitoa mwanzo, nilirekodi mimi mwenyewe kwa simu yangu kwa kuomba wananchi waweze kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuwapata watoto. Kwa hiyo ndio nilituma ile audio pamoja na zile picha kwa wananchi. Kwa hiyo mimi ndio nilihusika na swala hilo, na mimi ndio baba wa watoto ambao walipotea. Naam.
Unaweza kutuelezea ilikuwaje mpaka mkawapata, mlitumia mbinu zipi?
Kwa swala la kuwapata, hilo ni swala ambalo sisi hatukushughulika kuwapata, waliowapata ni polisi. Kwa hiyo kwa swala namna gani walitumia, mbinu gani walitumia kwa ajili ya kuwapata watoto, nafikiri polisi watakuwa na majibu zaidi, kwa sababu hata sisi tulipouliza walishindwa kutujibu, wakasema kwamba wanaendelea na upelelezi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunahitaji pia kufahamu kwamba wamewapataje pataje. Ndio.
Na toka wanapotea mpaka wanapatikana ilikuwa ni muda gani?
Toka wanapotea, wamepotea tarehe 11 majira ya saa 12 jioni na wamepatikana jana asubuhi. Naona sisi tumepata taarifa kutoka kwa polisi kwamba njooni kituo cha Temeke, no, Chang'ombe polisi ili muweze kuwatambua watoto wenu. Kwa hiyo tulienda pale na tuliwakuta pale. Kwa hiyo vipi waliwapata, nafikiri wao watatufahamisha zaidi.
Wahusika kuwa ni demu wa kazi katika shughuli ile, labda alikuwa ni mtu aina gani?
Kwa kweli sifahamu vizuri, kwa sababu mambo haya yanahusisha sana na namna gani alipatikana. Watu wengi wameuliza sana swali hilo, lakini ni mama wa watoto ndiye alimpata huyo msichana wa kazi, na nafikiri mtaona katika waandishi wa habari walishamuuliza swala hili kwamba alimpataje pataje na alishaeleza. Kwa hiyo hayo majibu nafikiri yalishatolewa.
Ningetusaidia sisi ambao hatukuwepo wakati anapotea.
Mimi simfahamu huyo msichana wa kazi kwa sababu ni siku nne. Siku nne, hata kama mtu umempata mtu wako wa kazini, si rahisi kumwambia kaa hapa nikupige picha. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi simjui mimi hata yani kumuona ni siku nne tu.
Na amekaa siku 4 nyumbani na ndio tukio likatokea.
Yes. Yeah.
Labda una neno gani sasa kwa jeshi la polisi kwa kazi walio?
Jeshi la polisi wamefanya kazi nzuri ya haraka. Na nategemea kwamba watakuja na majibu tena mazuri zaidi, kwa sababu mfanyakazi ni ameondoka na watoto, ni mtu dhaifu tuseme. Jeshi la polisi lina nguvu sana na litampata tu, na litakapompata na sisi tutapenda sana kujua alikuwa na dhamira gani ya kuwachukua watoto.